Chizi nini? Uko kwenu ndio mlivyofundishwa hivyo au?
Kijana wa mitaa ya vumbi na jua kali, ana ndoto kubwa mfukoni, ana mali. Asubuhi mapema anaamka kimya.
Chizi nini? Uko kwenu ndio mlivyofundishwa hivyo au? Ukikutana na watu na waparamia kuwashika mikono. Wewe kaka wewe, sikujui unijui chizi, unapita pita tu unakutana na watu unakaa unawashikashika. Mwangalie.
Samani anti, umedondosha pesa yako pale. Kwa hiyo yangu ilikuwa ni kuja kukupatia pesa yako.
Simama kama nguzo, nikakulinda na dunia. Nilificha machozi yangu ili we usilie tena.
Mimi nilishakwambia ndugu yangu, hawa watu hawawezi. Eh? Hebu angalia sisi jinsi tulivyo. Wao wanatufikiria sisi ni machizi. Hata leo machizi sisi unaenda kumtongoza mtoto kama yule pale, kweli una pesa kumhudumia yule mtoto? Unakwenda kumtongoza yule mwanamke, una hela hiyo wewe? Kuwa kama mimi, yaani kuwa kama umeme vile. Mimi nataka nipo kama umeme. Hisia zikipanda umeme unakatika tu pap, zinashuka. Angalia sasa unakuja kudhalilishwa hapa mtaani. Kila mtu anakuangalia wewe. Tondoke bwana.
Nilifundishwa kuwa mwema, nikasaidia bila kuuliza, nikagawana kile kidogo nilichokuwa nacho, nikajitoa pasipo hesabu. Lakini kila ninapogeuka,
Nice.
naona kivuli cha lawama, mikono niliyoinua kusaidia leo ndiyo inaninyoshea vidole.
Nimekosea wapi kwa kufanya wema? Kwani malipo yake ni kuniumiza au kuniacha peke yangu?
Nimekosea wapi kwa kusema kweli?
Nice. We Nice wewe.
Nimekosea wapi? Nilifundishwa kuwa mwema, nikasaidia bila kuuliza, nikagawana kile kidogo nilichokuwa nacho, nikajitoa pasipo hesabu. Lakini kila ninapogeuka, naona kivuli cha lawama, mikono niliyoinua kusaidia leo ndiyo inaninyoshea vidole.
Nimekosea wapi kwa kufanya wema? Kwani malipo yake ni kuniumiza au kuniacha peke yangu?
Nimekosea wapi kwa kusema kweli? Mbona moyo wangu unaadhibiwa kimya kimya? Sikutamani sifa, sikutafuta makofi, nilitamani tu kuona tabasamu kwa wale niliowagusa. Lakini badala ya shukrani nimepewa.
Mashaka badala ya heshima.
Sikia ndugu yangu, nikwambie, hakuna anayejua thamani yetu hapa duniani zaidi ya Mungu na wazazi wetu, hakuna mwingine. Hawa binadamu ambao wametuzunguka, kila mtu anajua sisi ni machizi, sisi ni mataila. Kwa hata hao wanawake ambao tunawahitaji, wao wanatujua sisi ni machizi. Hakuna mtu ambaye anajua kama sisi hii ni kazi. Ukitaka kuamini kama sisi hatuna thamani, hata wale wadada ambao wanawakuta chupa, na ukienda kumapproach atatuona sisi ni chizi, akati na yeye pia anafanya kazi hiyo hiyo. Ndio uamini kabisa sisi hatuna thamani kwenye hii dunia. Nisamehe pale nimekufokea tu, lakini nilikuwa naumia. Nahisi kama tunadhalilishwa kutokana na vipato vyetu vidogo, wakati hii ni kazi tu kama kazi nyingine. Nimeumia sana, ila naomba uishi kama ninavyoishi mimi. Haina haja ya kufikiria mapenzi. Mwenzio miaka 2 iliyopita nyuma nishakata tamaa habari ya mapenzi. Nishakata tamaa. Ipo siku maisha yetu yatabadilika, ila nakuahidi sitakaa mimi nije kuwa na mwanamke hususan wa hii Tanzania. Bwana kama wewe mzungu tu. Kula ndugu yangu.
Najua kuna siku nitapendwa kwa nilivyo, si kwa nilivyo navyo. Na pale atakapokutana na upendo wa kweli, atajua kuwa hakuteseka bure. Maumivu yatageuka historia, na mapenzi yataanza pale palipoisha huzuni. Vina leo ni kivuli, kesho ni mwanga. Muokota makopo atang'aa siku moja, na dunia itamwita jina lake kwa heshima.
Switi.
Eh, mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, vipi mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa, nice nice. Anaendeleaje?
Kama jana hajafungua mlango.
Sasa mama, Kuna video hapo nimekutumia WhatsApp hapo.
Ndio. Video ya nini?
Hiyo video inamuhusu Nice.
Eh?
Yaani mama, hiyo video ninapokuambia imetrend nchi nzima. Unajua imetrend nchi nzima? Yaani Nice kachafuliwa, kachafuka. Ile sifa yake yote ya upole na upendo imepotea. Yaani mimi mwenyewe najisikia ni vibaya kwa sababu Nice mimi ni rafiki yangu, na sio rafiki yangu tu, Nice mimi ni ndugu yangu. Najisikia aibu hata mimi, yaani nimechoka sana mama. Yaani nimechoka hata sijui niseme vipi. Lakini wewe ukiona hiyo video utajua, yani yenyewe tu inajieleza, utajua ni nini ambacho kimetokea.
Ah, unanitisha sweet.
Yaani na mama acha. Unajua mimi mwenyewe nilivyoiona hiyo mitandaoni, unajua nimeishiwa pozi. Yaani watu wamejua kuisambaza, watu wamejua kuiharibu, yaani wameongezea chumvi chumvi chumvi. Na mimi sikuamini, yaani nimeishiwa hadi pozi. Sikuamini kama ingetokea hivyo, kwa sababu nahisi mimi namjua rafiki yangu hayuko hivyo na hana hayo mambo. Kwa hiyo nilivyoona nilishtuka, ile sasa ndio yaani ndio amechafuliwa. Dunia nzima wameona hiyo video, dunia nzima wameshapa I mean sifa mbaya. Kwa hiyo mama, ni hilo tu, mimi nimekupigia simu, yaani najisikia tu vibaya, na nikipata nafasi nitakuja.
Nyumbani tujue tunafanya nini kuhusu hiyo. Sawa mamangu?
Kafanya nini Nice wangu?
Nice wako mwangalie kwenye WhatsApp, angalia nimekutumia hapo video, wewe angalia, hapo ukiona wewe mwenyewe utajua ni nini kinachoendelea na nini kimefanyika. Sawa mamangu?
Sawa.
Haya mama, basi baadaye.
Haya.
Haya poa.
We Nice. Nice. We Nice we. Umefanya ujinga gani? Nakuuliza, ujinga gani umefanya?
Mama, sikuelewi ujinga upi? Mimi toka jana nipo humu ndani na nimelala tu, kwanza unaniamsha wewe. Ah, ujinga upi tena?
Wewe. Shika. Unaniangalia nini? Kumbe siku hizi ndo ulivyokuwa na roho mbaya, tabia chafu, ndo nilivyokulea hivyo.
Lakini mama, mimi nilimpiga bahati mbaya, sikukusudia kitu chochote kile. Yaani ilitokea tu nikampiga yule kaka. Yaani sikupanga na wala sikukusudia mamangu. Ilitokea tu bahati mbaya. Na pia naomba unisamehe mama.
Wewe. Kuna bahati mbaya kumpiga mtu? Sikiliza nikwambie. Ninachokitaka umtafute yule mtu, umuombe samahani na hakikisha anakusamehe.